Tumekuachia Kenya. Zile vitu tulikuwa tunafanya, fanya hizo vitu. Kama ni maandamano, toa Wakamba. Lakini uambie wakienda maandamano wakuje CBD, wasivunje expressway ya Uhuru Kenyatta. Hakuna parliament huku, parliament iko huku town. Sasa tumewachia maandamano yote Wakamba, muandamane, mchukue serikali. Sasa Raila ameingia kwa serikali. Sasa hakuna president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. Mimi sijawahi ona. Ati mtu anasema ati oh sijui watu waliuliwa Kware wakawekwa kwa gunia. My friend, hakuna vita yenye inaleta kitu mzuri yenye mtu akufangi. Na wewe ukikufa ulikufia hiyo kitu mzuri. Hata mimi sasa nikienda vita, naenda vita ndio watoto wangu wakuje wasikie vizuri. Kwa hivyo wenye wamekufa wote Kenya, hao watu walikuwa wanauliwa Uganda wanaletwa Kenya, si Ruto. Nani amesema Ruto ameua? Ruto hawezi ua. Hakuna Ruto, Ruto hajaua hata mende. Sasa Kenya ni Ruto ni safi kama pamba. Mimi sasa nisikia tu mtu anaenda maandamano, nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Ati mtu aseme ati oh, Gen Z wanaenda maandamano. My friend, jaribu. Ukienda maandamano utakutana wenye wamebeba rungu ya jembe, rungu ya nini? Ya mwiko. Wenye wamebeba mwiko. Hao watu hawatakuwa binadamu, hawatakuwa Raila, hawatakuwa Ruto. Watakuwa ni God the Holy Spirit ndio watadili na wewe. Wacheni kusumbua biashara yetu. Sisi kama business community. Sisi kama business community. Mimi Kenya nimewahi sikia tu maandamano yenye watu wanaongea Kijaluo, watu wamebeba mawe. Umejua hii maandamano ya pili tulienda watu wengi sana. Kwanza Wajaluo na Waluhya walienda, hakuna Mkikuyu anaweza enda maandamano aingie nini parliament. Nilishangaa ni kabila gani wameingia parliament? Kumbe ni Wajaluo na Waluhya. Ndio wako wanaandamania nini? Hawako wanajua. Lakini shida ilikuwa moja, kitu ilifanya turudi nyumbani. Tunasikia tu Ruto must go, Ruto must go, lakini mwenye anabaki hatuambiwi. Hatuambiwi Gachagua pia aende. Tunaambiwa tu Ruto must go. Na watu ukiwauliza kiongozi wenu ni nani? Ati sisi ni leaderless. Sisi ni wifeless. Kila kitu ni less, kila kitu ni less. Mnataka nani awaongelee? Raila akishaenda kuwaongelea tena mnasema oh, sijui Raila amefanya sijui nini nini. My friend, sasa nikutana na mtu anaongea Kijaluo, labda ukuwe mganda. Hatumeenda maandamano. Unaandamania nini na pesa sasa iko Homa Bay? Mjaluo mwenye ako Nairobi, kama kazi imekushinda, pack and go, pesa iko Nyanza.
Umeme pia iko Nyanza.
Pesa iko Nyanza, umeme iko Nyanza, kila kitu iko Nyanza. Unafanya nini hapa Nairobi? Kwa hivyo saa hii sisi kama Wajaluo tujipangie maandamano mbili zenye zimebaki hapo mbele yetu. Maandamano ya kwanza 2027 lazima tuende maandamano ya kutoa Rigathi Gachagua, tuweke Gladys Wanga akuwe deputy wa Ruto. Hii Kenya sasa tunataka Nilot, na wakileta shida sana tunagawa Kenya pale Mai Mahiu, wakuu turudishe huku Nairobi, sisi tuchukue huko tukiendanga Uganda, tukutane na Museveni huko. Kwa hivyo tumesema hivi, Kenya sasa hii hatutaki maandamano. Maandamano mkitaka kuandamana hamjakatazwa. Kirinyaga, Nyeri, nini muandamane huko, lakini Nairobi huku business community.
Tuko business.
Ukikanyaga tu Nairobi, ukikanyaga Nairobi na maandamano.
Utaona.